We acha tu, nimechoka sana.
Umechoka na nini?
Mimi nimeamua tu kuachana na hii issue kabisa.
Uko tayari kupoteza kila kitu ulichokipata?
Ikibidi itakuwa hivyo, maana siwezi kujiingiza kwenye matatizo huku najiona.
Nikijiuliza nani atanisitiri nilio.
Sawa, maana sijui hata nikushauri nini.
Vyovyote tu rafiki yangu, ila hayo ni maamuzi yangu.
Sawa kama umechagua hivyo hivyo.
Kwenye mfumo nikitafuta maisha, lakini nimepoteza amani ndani ya moyo wangu. Kwenye mfumo nimebeba majeraha, leo naanza upya tena, nirudi kuwa mimi. Oh.
Kwanza hapo bwana nimekuona. Yaani kwa sababu unajua kuna vitu ambavyo vinatokea, nda mimi sivielewi.
Vitu gani?
Kiukweli Soso anazingua sana.
Anazingua tena?
Yaani anazingua sana. Anajua kwa sababu anakuambia anazingua. Mimi leo nimeweka status na yeye mwenyewe nimempandisha status sawa. Katokea pale bosi kamuelewa. Kati ya mziki kaweka kama 100,000 hivi. Mimi nikamwambia fresh, mtoto anafanyaje? Anakuja. Jamaa akashatoka kaenda akachukua zake roji nini fresh yani. Sawa. Sasa mimi nampigia simu Soso. Kapokea. Vipi fresh, nikampangilia kabisa jinsi mazingira jinsi yalivyo. Akanambia sawa, nikamtumia location. Niweza kumtumia location nikamwambia si fanya kwa nini? Okoa muda, yani nikamrequestia baridi mpaka saa hizi. Soso simu hapokei na hafiki eneo la tukio.
Subiri kwanza nikamcheki, maana hapa nimetoka kwenye mizunguko yangu. Subiri napitia hapo kwake nikamwangalie kama hapo. Labda anaweza kawa amepatwa na tatizo la ghafla, ameumwa, ameibiwa simu. Unajua hapa mtaani vibaka wengi. Kwa hiyo subiri kwanza nipitie kwake nimcheke, alafu nitakujulisha.
Sawa, lakini kuna kitu kimoja ndio ukijue. Unajua hizi hela ambazo tunatafuta dakika mwisho hazinisaidii peke yangu. Sawa? Zinasaidia watu wote.
Ndio najua.
Na kama zinasaidia watu wote ndio kama matatizo kama yakitokea, nyie mnakuja pale mnachukua hela, mnaweka vitu vyenu sawa. Ushanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo inapotokea dili kama hili, mwambie kabisa awe makini na azingatie taarifa, mtu atoe mapema.
Subiri nikamcheke alafu nitakujulisha.
Basi poa, wewe fanya hivyo.
Haya poa.
Kuwa maisha hayajengwi kwa njia za mkato.
Poa.
Kila hatua ya halali ina baraka kuliko haraka.
Nimekuwa kwenye mfumo nikitafuta maisha, lakini nimepoteza amani ndani ya moyo wangu.
Watu wanaona pesa wanadhani ndo maisha, hawajui nyuma yake kuna maumivu, kuna kujipoteza. Kila mtu anaingia akiamini atatoka kirahisi, lakini hakuna anayetoka bila kuumia, na wengine hawawezi kutoka kabisa. Labda yeye ataweza, au labda atakuwa kama sisi. Kila mtu ana siku ya kuamka. Swali ni utakuwa umechelewa kiasi gani?
Nimebeba majeraha, leo naanza upya tena, nirudi kuwa.
Sikia, nataka kuacha.
Labda ameona ukweli.
Ukweli upi?
Labda ameona sio maisha, ni mtego.
Hapa hawezi kutoka mtu. Kisha ingia hapa, huwezi kutoka kama.
Kila hela niliyoshika mikononi ilibeba maumivu moyoni.
Nikajifunza kuwa maisha hayajengwi kwa njia za mkato. Kila hatua ya halali ina baraka kuliko haraka.
Tena nirudi kuwa mimi.
Hawa rafiki yangu, kwa nini na usitoke kwenye hii biashara?
Kuacha ni ngumu. Ni ngumu sana.
Kuna ugumu gani Hawa? Aliyakuwa wewe ndo ulianza. Mimi nimeingia juzi tu na nimeweza kuacha. Kwa nini wewe ushindwe?
Ugumu wake mimi nishazoea kushika pesa. Wewe bado ulikuwa hujazoea kushika pesa. Sawa, mimi nishazoea kula bata, vitu vizuri, kuvaa vizuri, kupendeza. Mimi siwezi kurudi kwenye maisha magumu kama hayo. Hapana. Nishazoea yani pesa muda wote. Nishazoea.
Sio kweli rafiki yangu. Hakunaga mwanzo usiokuwa na mwisho. Mimi mbona nimeweza na nimeacha kabisa. Nipo huru sasa hivi, nafanya tu maisha yangu kawaida. Hata wewe utaweza. Sawa, ila naomba ulifikirie sana kwa umakini.
Siku nilibaki na maumivu, nikijiuliza nani atanisitiri. Niliona
Kuna taarifa ambazo mimi nimezisikia, sina uhakika nazo zaidi, labda nyinyi mnaweza mimi mkanijibu kiufasaha zaidi nikaelewa na mimi. Nasikia kuna mtu anataka kutoka.
Yaani sio mtu anataka kutoka. Huyo mtu unamtaja hapo
nikabeba ndoto moyoni bila hofu.
nimeona tu biashara kabisa. Nafanya tu mambo yangu. Sababu kama nilichokuwa nimepata kamtaji kangu kuanzishia biashara. Kwa nini tena niendelee kutumika hali ya kuwa mimi kubeba kuuza matunda barabarani na wewe? Yaani kiuhalisia tunaona
Hivi sasa hivi umeshakaa ukafikiria, labda ukajitathmini wakati ulivyokuja before na sasa, eh? Na mbali ya kujiangalia huko ulivyokuja kipindi hicho na sasa hivi, unajua mabadiliko wenyewe unayaona. Ndio maana umepata hata nguvu ya kusema kwamba unataka kutoka si nini mambo kibao. Lakini hapo ulipo usirizike napo kwamba ndio inatosha. Sasa huu ndio msimu. Yaani sio wewe tunakwambia, naambia na mwenzako. Sio yani huu ndio msimu ambao kama unaenda kupiga hela ni huo. Kwa sababu tayari ile mirija ambayo mimi nilikuwa nimeitega imeshafunguka na iko hivi. Hapa sasa hivi nimeshapokea dili nzuri sana. Umeona? Sasa nashangaa nyinyi mnakuja na proposal kwamba unataka kutoka sasa hivi. Hiyo haisaidii.
Sio yeye tu anayetaka kutoka, hata sisi tunatoka. Mimi na Hawa tunatoka, tumechoka. Hizo kazi zako zinachosha sana dalali.
Mpaka na wewe unataka kutoka. Hivi nyie mmeshajua kwamba mkitoka hapa mnaenda kuishije huko mtaani? Alafu sasa hivi narudia tena kuambieni, sasa hivi ndio ule msimu wa kwenda kupiga hela kama nyie mlikuwa mjui. Hapa tu sasa hivi kama dakika 5 3 zimepita hapa, nimepokea simu ya faza mmoja hivi. Anatoka huko mkoani. Kaona mizigo mimi nimeposti status, kaelewa. Kapointi hapa mzigo mmoja kati yenu anatoa 300,000. Hiyo 300,000 toka umeweza kufanya kazi ushapata hiyo 300,000. Toka wewe nimekupokea kwenye kambi yangu, kwenye maelekezo yangu, unafanya hivi unafanya hivi, ushapata hiyo 300,000. Hebu acheni kuwa ugumu wa kufikiria, kwani na fikra za mbele. Haya maisha tunaenda kwenda kubadilisha sasa hivi tunatoka. Sawa? Kuishi hivi mnavyoishi. Mnavaa nguo za Karume, kuna wakati uende pale Mlimani City uchukue nguo kali upendeze. Sasa yani mnashangaa nyinyi mnalizikazika tu. Dili ndo kama hii hapa 300,000, unachukua 150,000, unakuja na 150,000 hapa. Laki ya kwangu shilingi 50,000 nabaki kulinda ofisi. Unafeli kwenye nini?
Yaani shida yako ni hivi kweli mimi niende nika pasi kwa pasi inakuja. Ndio maana mimi nashangaaga, kumbe unatupigaga jukwani. Nashangaaga ukitoka na mtu kule anaenda kufanya hela ni ndogo. Nashindwa kuelewa. Kumbe mwenzetu unachukua kikubwa hivi, yaani unataka tuende pasu kwa pasu. Kazi inaenda. Alafu pesa tunagawana pasu kwa pasu.
Kama nimefanya huu malaya, nashukuru Mungu niko salama mpaka sasa hivi. Basi naomba tuachane nao kwa usalama, sije katafuta makubwa zaidi. Hao wa baba unawasema wewe hao ndo wao wao tumetumika nao kupata malazi. Kwa ni heri sige kwanza.
Soso, kuna kitu kwanza nilikuwa ukifikirie na pia ukitambue. Yaani ukifikirie, kitambue na ukijue. Sawa? Yule pasa unaondoka naye wewe. Unaenda naye wewe. Ukifika kule unaenda unanyumbulika, faida kubwa unapata wewe, sio mimi. Kwa sababu kule ukifika ukinyumbulika, ukijiachia misamba juu, kushoto, kulia, yule anaona hapa kweli hapa siko Cuba, hapa nipo Tanga kunani, raha India. Mwachie mwenzako uwanja fly. Ilikuwa 300,000 mara 350, 200,000. Mia kwangu umeleta, ilobaki ya juu cha kwako. Shida iko wapi baba?
Shida iko hivi, mteja wako anapokuuliza bei, labda hii piece naitaka kwa shilingi ngapi, unamtajia bei yako direct moja kwa moja. Kufika pale tena kuanza kumwambia akuongezee hicho kitu inakuwa ni mtihani. Yaani ni wachache sana waelewa, anaweza akakuongezea kwa senti sana, lakini ukishamtajia bei yako hiyo ya online, yaani anapokuja anakuja na bei yake ile ile, haongezi wala hafanyi. Kwa hiyo tunapata ugumu, yani kumshawishi mtu mpaka hadi akuelewe.
Nyie ndio maana kumbe mnachelewa. Mimi nilikuwa najiuliza nyie mnafeli kwenye nini? Madili kama haya yanapokuja kwa wenzenu, sawa, watu wanachangamkia. Wewe malaya una gari, malaya una nyumba. Sasa huu ndio msimu wako wewe kumiliki vitu vizuri vizuri, kumiliki magari mazuri, nyumba nzuri. Sasa hivi umeshaanza kubandika na kope. Ulikuja hapa tabia kope hujui. Leo umebandika kope, umeenda umeseti nywele hizo, umependeza, watu wanakuona mashallah mtoto mzuri. Kazi ndio hii. Mwanamke mtaji ulionao tumia, duka lako ndio hilo unatembea nalo mama.
Nimekuwa kwenye mfumo nikitafuta maisha, lakini nimepoteza amani ndani ya moyo wangu.
Kwenye mfumo nimebeba majeraha, leo naanza upya tena, nirudi kuwa mimi.
Bwana Mwiga, hii bwana, leo nimeamua niongee na wewe. Kuna kitu kinanichanganya sana. Hivi unajua mimi na wewe tunafanya kazi ngumu. Japokuwa wewe ni fundi, mimi saidia, lakini kazi yetu ni hiyo hiyo tu. Unapata hela nyingi sana. Lakini kinachoniuma, yani kama hauoni mbele. Yani unaweza ukasema mtu kama alofungwa. Unachukua hela unaenda kwa nani? Kwa Chilemba. Najua nataka uniulize, Chilemba anajulikana kwa anafanya mambo gani? Unaenda kwa Chilemba unatoa 150,000, unachukua demu unalala naye. Hivi hizo hela si unaweza ukafanyia vitu vikubwa? Unaweza hata ukanunua kiwanja chako ukajenga. Kuliko kwenda unachukua demu unalala naye 150,000. Hivyo unaona unajikosti sana. Wewe ndugu yangu, kama unaona nakosea sawa, lakini mimi nimeamua nikwambie ukweli. Mimi saidi ya fundi, wewe ni fundi, lakini hela unaonipa mimi ile ile ambayo ni ndogo, lakini nikikwambia vitu nilivyofanyia hauwezi amini. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, hebu jitambue. Yaani sio kwamba wewe nakwambia ujitambue ujitambue na kutukana, hapana. Ila nakukumbusha tu fanya vitu ambavyo vina malengo. Kama una shida wanawake sawa, si wanaume tumeumbiwa mambo, lakini tafuta mwanamke kaa naye. Kwa pesa unazopata haushindwi kukaa na mwanamke. Tafuta mwanamke, au kama hapa da unaona wanawake hapa wanazingua, unaweza ukaenda hata kwenu huko mkoani, unachukua mwanamke unakuja naye, unaishi naye hapa. Mwanamke ukimwachia hata 3,000 analizika na unakuta chakula ukirudi. Basi unajikuta unafanya mambo yako mengi kuliko unavyotumia pesa hivyo unamfaidisha bwana Chilemba.
Mesha ndugu yangu, mimi nimepata pia nakuelewa sana hicho kiongea kitu ambacho kiko kwenye point sana.
Hivyo mimi ni fundi, wewe ni kijana. Najua kwamba kuna sehemu huwa nikifanya kazi napata mshiko wa kutosha. Kwa hiyo nikipeleka 500,000 yangu kwa bi mkubwa kule akafanya mazinzo maskani kule, anzeni nakuwa sio shoti kubwa sana. Nikichukua 150,000 nikienda kumaliza haja zangu kwa wale wanawake, kwa sababu mwanangu kana mademu mimi siwezi kujua. Ila kwa sababu umenielekeza hivyo, anzeni ngoja nifikirie mwanangu. Nitafanya kama ulivyonishauri, maana pesa zinaenda nyingi sana. Kila siku laki, kila siku laki, kila siku laki, mwisho wa siku napoteza malengo.
Basi poa ndugu yangu, kama utakuwa unalifanyia kazi hilo nitafurahi sana.
Haina noma mwanangu.
Unajua wewe ni ndugu yangu. Kwa hiyo nimeamua leo nikwambie hivyo. Kwa hivyo mwanangu, tutasomana basi.
Haina noma.
Mimi nilikuwa nakwambia hivyo tu mwanangu, zingatia.
Maisha hiyo mzee wa kazi.
Kila hatua ya halali ina baraka kuliko haraka.
Nimekuwa kwenye mfumo nikitafuta maisha, lakini nimepoteza amani ndani ya moyo wangu.
Sasa hapa bana, hapa kuna mkubwa hapa anakuja kutoka Dodoma. Si unanielewa? Kwa katika kukaa kwangu kote nikachekecha, nikajua kabisa hapa mtu kabisa ameweza kufanya kazi ni wewe. Kwa hiyo naomba usije ukaniangusha.
Hapana, naanzaje kukuangusha?
Na kuamini unajua.
Ndio.
Sasa huyu bwana kwanza katia 500. Ndio nimekuelekeza katia 500 na nikapiga hesabu hapa nikachekecha hapa nani nimpe ile deal. Nikaona kabisa kweli nakufahamu. Na kule ukienda ukipiga misamba yako fresh bwana lazima kuongeze hata laki.
Acha basi.
Mimi ndio nimekwambia akikutia wewe laki huko ujue kabisa na huku mimi lazima atie laki. Au basi kanyoka, mimi watu wangu watu wamenyoka hivi, achana na wale vitu vyenu unakutana navyo tu 2000 havinaga hela. Sasa nielewa. Weka hiyo laki huku na hiyo laki alokuongeza inakuwa laki ngapi? 200,000. Ile 200,000 yote mimi nakusukumia wewe. Nabaki na mia ngapi ile? 500. Na ile sasa 500 nachukua shilingi 50,000 nalipia chumba. Unajua hapa tunalipiga miezi 6 pale. Kwa hiyo nikishachukua shilingi ile shilingi 50,000 naweka kwenye 500,000 nabaki 450,000. Ya 450,000 na mimi naweka mfukoni.
Hayo mambo ya chumba sana nalipia mwenyewe.
Sasa kile chumba sio hicho cha kwenda nyinyi kukiita ambacho mnaenda nyinyi. Hiki chumba ambacho tunakaa kila siku. Unajua kuna muda umeanza kuweka tamaa.
Beba ndoto moyoni bila hofu, lakini njia nilizopita zilinibadilisha. Nikapoteza amani niliyokuwa nayo. Marafiki walinieleza ni kawaida, pesa ikija shida zote huondoka, lakini kila usiku nilibaki na maumivu, nikijiuliza nani atanisitiri. Niliona mwanga kwa mbali,